Watoto, Bwana asifiwe. Naenda kuanza programu ya leo, of which tumepewa program kama hatukuwa tunajua, of which tunaweza sikizana, si ndio? Okay, due to time naenda mbio mbio, naomba tuombe alafu tuendelee. Si ndio? Basi tuombe. Baba, ndio. Then kutoka hapo nitawaeleza. So kama unataka kuongea, unaweza inua mkono nikupe nafasi. Najua kuna mambo mengi unaweza kuwa unataka kuambia watoto, kuna blessing pia unataka kunenea watoto, kuna vitu mingi, so usinyamaze. Ama maybe uko na vision ama uko na kitu unataka kuambia, so karibuni sana. Mr. Alex, simama. Ukikataa kuinua mikono nitakupoint.
Hello. Saseni, uko poa? Mimi ndo naitwa Alex. And mimi ndo nilikuwa treasurer. So mwenye ulikuwa kutumia do ni mimi. One thing naweza sema, hatuko hapa hivi by mistake. Si ndio? God knew this moment. Alikuwa anajua at this particular moment tutakuwa mko mahali. Si ndio? One thing naweza sema it's about naweza share about hope, about future, about destiny. Kitu moja, ulipozaliwa God alikuwa anakujua. God knew from the beginning kitu ya maana Bwana asifiwe. Amen. So saizi mahali uko, it's not by mistake. Ukiangalia hawa watu, we came here as a family, we came here as a friends, we came here as your brothers and sisters, ndio? Unaweza kuwa saizi unajiona uko mdogo sana, but hebu ukiangalie in 5 years to come, jireflect life yako, si ndio? And kitu moja najua, it's like dreams are always valid and naweza kuwa sure kitu moja and kama unakuanga na kalenda ama ile mahali unaandikanga nini yako, leo uende uandike tarehe ya leo, siku ya leo, na useme in 5 years to come itakuwa different, si ndio? Ijalishi venye saizi uko, ijalishi mahali venye saizi uko, juu God alijua before uzaliwe, si ndio? God alikuwa anajua purpose yako kwa maisha yako. So destiny yenye God ameweka ndani yako, it's much greater kuliko saizi, si ndio? So believe in yourself, you can make it. Believe in yourself, in 5 or 10 years to come hautakuwa the same way uko saizi, si ndio? And today we came here to share hope, love and unity. Juu kama ingekuwa ni unity, hatungekuwa hapa. Juu most of these guys hatujai meet, tulikuwa tuna meet online and we came together for unity, for love, to show you guys love, because ile upendo wenye hawa wasee wako nayo, it's much greater kuliko kenye wamebeba, si ndio? Love, you don't measure love by material things. We measure love by our kindness, si ndio? Kindness, it's about kujali wewe mwenyewe venye unaishi, kujali wewe mwenyewe uko aje. Unaona? Ukinipata pale hivyo nje unisalimie, hiyo ni kitu yenye it shows the love you have for me, si ndio? Kujulia best yako asubuhi ukiamka, ni aje, umeamka aje? That's love, si ndio? Love, it's not a must nikuje na vitu mingi nikwambie, love, it's all about caring, caring about your friend, si ndio? So we came here in form of love, si ndio? And I believe hii, and it's my prayer, hii ikuwe ni just a platform yenye tuna raise kwa saizi, si ndio? It's not just tumekuja just for the sake of it. Hatujakuja because we felt you guys, you are in need so much, si ndio? But we came to extend our love, si ndio? Tulikuja ili tushirikiane na nyinyi, tulikuja ili tujuane zaidi, because this is just a beginning and that's my prayer, si ndio? For me, I believe this is just a beginning. Juu najua kwa saizi utakuwa unaniona huku mara mingi sana, because I believe kenye nimeanzisha, God akiwa heaven, yeye mwenyewe atakuja kufulfill to the desires zenye niko nazo. It's not about kenye niko nacho saizi, it's all about the future.
It's not about the present. The present already, it's already here. My hope is about the tomorrow yenye God ana hold kwa sisi, si ndio? And the word inasemanga tu, the Bible says that whoever render to the needy, whoever render to the poor, anakuanga tu, it's like ni deni tu anakondisha tu Mungu, anamwambia, "Hey God, niwekee hiyo tu, nitakuja kuchukua," si ndio? And hata nyinyi mkiwa hapa hivi, whenever you have something, be willing to share with your friends, si ndio? Whenever you feel yeah, mtu fulani naweza si nimwambie kitu fulani, nimwambie acha kufanya. Ukiona mtu akifanya makosa and you feel like, hey, bwana unafanya hivyo, kama utamwambia manze, God atakujudge, si ndio? Ukiona nikikosea, ukiona best yako akifanya makosa, you have the right kumwambia, hey, hiyo unafanya si poa, si ndio? And that's why we are here, because tunajua ya kwamba, like, for me, I believe God anakuanga na purpose ya kila msee, si ndio? Inaweza kuwa the way tuko hapa hivi, hii ndio ilikuwa purpose ya God to come hapa hivi to share with you guys, to have time. We apologize kwa ajili tumekuja late, ilikuwa tukuje mapema, but it's my hope next time tutakuja mapema. And kuna watu tumepresent wamesema wenyewe wangewish kuwa hapa lakini hawako make juu ya different issues, but I believe next time ni hii space ni kidogo, si ndio? Tutakuja wengi and we shall extend our love to you guys. Naweza ongea hadi kesho, but sina hiyo time. God bless sana.
Haya, makofi kwake. Unajua inasemanga unapo appreciate mwenzako, appreciate kiasi ya kwamba wewe ukisimama ataku appreciate hivyo. Fanya hivyo sasa. Okay. Naona sisters yako mahali. Kuja tuongeleshe. Sorry.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote na natumaini kwa wazima. Mi kitu naweza wapea hopes watoto, pali mko sahi, I determine ati hapo ndo mtakuwa kesho. Kitu ya muhimu ni kukuwa na imani na kumwamini Mungu zaidi ya yote. Yaani mkiwa watoto wenye ni very very prayerful, mnaomba na mjue mahali mko. Kama unataka kukuwa pilot, dream yako isiwahi kufa kwa sababu unaona saa hii ati your present situation hiyo isifanye ukose kufika mahali unataka kufika. You just work hard, kumwamini Mungu zaidi, hiyo ndio kitu ile muhimu sana, na kusoma kwa bidii na kujua what you want to be. Mi nawaombea tu na Mungu awabariki.
Makofi kwake. Umeongea sana. Wacha nikuje huku. Kuja. Mimi napenda machali sana. Si ati napenda. Na nasemanga ukweli. Huyo ndo atakuwa boyfriend wangu very soon. Nataka kuongelesha hao watu, waambie kitu na pia watoto.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Christopher na nampenda Mungu. Mimi nawaombea wageni na vile imekuja vizuri, Mungu amewalinda barabarani na mfunguliwe milango zenyu zenye shetani amefunga na mbarikiwe na Mungu awabariki.
Makofi kwake. Nasikia aje? Mtoto kama huyo anasema njia zenu zifunguliwe, milango zenu zifunguliwe.
Kabisa.
Yaani kumaanisha aje? Ako na Mungu ndani yake, ako na jambo iko ndani yake, ni vile ako mahali hapa. Siku moja kijana utaenda mbali. Barikiwa. Kuja.
Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Shemin na nashukuru vile mmekuja na Mungu awabariki. Vitu zenye mmeleta Mungu awarudishie maradufu na mlango zenye zimefungwa Mungu awafungulie na mkirudi mrudi salama.
Unasikia aje? Hao watoto wamelewa. Asili. Hao watoto wamekuwa wakilewa vizuri, si ndio? Nasikia vile wanaongea.
Kabisa.
Ah. Mungu awabariki sana yake.
Kabisa.
I miss kukuja kwa kila wakati. Kila wakati. Sasa, hiyo story nataka tuende mbio mbio. Brother, kuja tuambie kitu. Naona uko na mbio sana. Kuja.
Praise the Lord.
2 minutes ukienda sana.
Habari zenu watoto.
Poa. Na mkuwe watiifu kwa maadhi, si ndio? Na msome kwa bidii. Masomo ni kitu ya muhimu kwa maisha, si ndio? Talanta pia ni muhimu. Respect, kila kitu ukiambiwa unafanya, fanya, msipigane, pendaneni, saidia kila mtu mwenzako, si ndio? Muishi pamoja, amani, si ndio? Poa.
Makofi kwake.
Hi guys, naitwa Freddy.
Hai.
Okay, tunaweza sema kwa watu hii, all of us we are raised as a family. Yani tumelelewa kama familia. Sisi wote tumelelewa pamoja. Msione ati azinyi mko tofauti. So tuko pamoja, na ndio maana tumekuja kuwatembelea. Sasa kitu ya maana kushukuru, wewe uko uhai na uko na masomo yako, unasoma, unafaa kushukuru Mungu juu uko na uwezo. Tumeelewana? Uko na uwezo ya kusoma. Huwezi sema ati niliacha mahali fulani ama nilitupa mahali fulani. Uwezo yako ndio hiyo. Sasa inabidi tu ujitahidi na unafaa kujenga maisha yako kutokana na mahali penye uko saizi. Usiangalie rafiki yako venye anafanya mahali penye ako. Sawa? Sisi wote tunafaa kushukuru Mungu. Si wote tuliumbwa na tunafaa kujishukuru. Sawa? Kitu yenye naweza acha nayo, we have real issue, real resolution, all of us. Sawa? Asanteni.
Mimi naitwa Khadija. Nilipata hawa kuwatembelea, nikaona mimi nikuje niwatembelee na muendelee kuwa watoto wazuri na mkumbuke Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Asante. Tuambie kitu Derek.
Habari zenu? Mko poa? Sasa mkae mkijua mnapendwa. Ati mna na mko na brother na mko na sister na mko na mama na mko na baba. Na ndio sababu imefanya tukuje wapi? Hapa. Kwa hivyo tunataka nyinyi na nyinyi mkae watu wamependana, watu wanakuwa watiifu, ndio na nyinyi kesho yenu mnaenda kutembelea wengi na mjisaidie kwa maisha yenu, si ndio? Kwa hivyo mimi namtakia kila la heri na msijidharau, mjue kesho ni nyinyi mtakuja na magari kama hizi kusalimia wa, si ndio? Kwa hivyo kila mtu aombe Mungu na ajue atafunguliwa njia. Asanteni.
Asante. Unajua mimi nasemanga hivi. Hakuna mtu anazaliwangwa akiwa na kila kitu. Si ndio? Kila mtu anazaliwangwa kama katoto kadogo. Unaona katoto venye kanashikwa? Ulikuwanga hivyo, mimi nilikuwanga hivyo, huyu alikuwanga hivyo, si ndio? Lakini with the time unakuwa kuwa na hiyo gari, si ndio? Sasa acha niwaambie kitu moja. Unaona nyinyi mko mahali pazuri sana. Yaani nyinyi hata nyinyi matajiri sana. Ukienda kuna place nyingine unaenda unapata watoto wengine hawana nguo, hawana kiatu. Na wewe uko na kiatu, uko na nguo, si ndio? Unaenda unapata mtoto mwingine hata na macho, anashikwa mkono, lakini wewe uko na macho na miguu, si ndio? Hata unamwimbia Mungu, kuna mdomo wa kumwimbia Mungu. Kuna mtoto ako pale hospitali, mdomo wake imeziba, anapewa chakula na pipe, si ndio? Lakini wewe uko na kila kitu. Mimi kitu naweza waambia, hata usijaribu kutaka hizi magari. Taka kujua ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Taka kujua ni nini Mungu ulinizalia nikuwe nayo, ama Mungu ni nini ulikuwa unataka mimi nikuwe. Himizo yako, yani ile hitaji yako zaidi ni kumjua Mungu, si ndio? Unaona, ukimjua Mungu kila kitu utajaziwa. Ukikaa God fearing, Mungu atakujazia hizo vitu zingine. Zitakuwa zinakuja tu hivi. Na acha niwaambie kitu moja. Unaona hizi nyumba, mimi mahali naishi ni chafu kuliko hapa kwenu. Hizi mama sisionangi naziona huko kwenu. Kumaanisha nyinyi mko mahali pazuri? Hebu nipigeni makofi. Hata mnang'ara. Yaani nyinyi mko sawa sana. Mko sawa kabisa. Yaani unaona nyinyi mahali mnakaa hivi, kwetu tunakanyagaga matope kila asubuhi kuamka. Na nyinyi mnaishi mahali kumeflow kila kitu, kila kitu kiko safi, si ndio? So kila asubuhi mkiamka mnaomba na mnaambia Mungu asante. Mungu kwa kunipa uhai, Mungu asante. Mungu kwa kunipa kukaa mahali hapa, asante. Si mnajua kuna watoto wako tao wengi. Mshaenda tao, nani alishaenda tao na mkono?
Ushaona watoto wako huko tao hivyo hawana siku, usiku kunanyesha, hana pahali pa kulala, si ndio? Na unalala nyumba iko smart kama hii, si ndio? Unapata huyo mtoto hata hajakula kutoka asubuhi mpaka usiku, na wewe umekuwa. So tumshukuru Mungu, si ndio? Na msijihurumie. Kila kitu Mungu anakujalia. Kila mtu Mungu anataka kila kitu, sawa? Unaona hawa wamekuja hapa wote hawa. Hawa ni mabrother zenu na master zenu. Na mali wako watakuwa wanawakumbuka. Wakiomba wanawakumbuka, wakikula wanawakumbuka, si ndio? Kutoka leo, ama ni aje sister and brothers?
Kabisa kabisa.
Kutoka leo nawahimiza tutakuwa tunawakumbuka kila wakati. Hatutawaacha. Nani amekuwa na sister kama mimi? Nani amekuwa na sister kutoka leo? Sister yako ni mgani umepata leo? Mimi. Wow. Nani amepata brother leo? Hapa wapi? Na yule. Katikati ya watu wote tulipokuja, niliwaambia anaitwa nani? Nani anaweza kumbuka jina yangu? Jina yangu? Hakuna mtu anakumbuka. Nilisema naitwa Whitney. Whitney. Ama sema Whitney. Whitney. Sawa. Sasa unaona hawa wenye mko hapa, niambie mtu anakumbuka mtoto mmoja hapa wenye tulikuja tuliambiwa tunafaa kuinteract na hawa watoto, si ndio? Ungeuliza tu mtoto mmoja tu jue jina yake. At least ukienda mahali huko ukijiombea mahitaji zako, huu unakumbuka mtoto mmoja. Nataka kila mtu akitoka hapa, tafadhali chukua mtoto mmoja tu kwa ajili ya mahitaji zake, kwa ajili ya kumwombea. Hata kama utampea kitu, wewe unakumbuka kwa maombi. Maisha kanaishi huku, wewe kaombee tu. Hata kama hata sometimes unaweza kuja kwa ajili ya Kristo. Huyu msichana amesema mimi ni rafiki yake, si ndio? Na amenijua na amesema mimi ni sister yake. Naweza kuja tu nikuwe kama mamake. Nikuwe na kumkuja na vitu kwa ajili ya watoto wengine. Pia wewe sitafuta siku yako pia. Unakuja kwa ajili ya brother, unamletea nguo, hata unamletea kitu tu anafurahia, si ndio? So tukitoka hapa make sure umeakuwa mtoi. Chukua tu mtoi mmoja, umkumbukange tu. Mimi naonanga tukiwa primary. By the way, acha niwaambie kitu moja. Nyinyi mnalelewa vizuri. Mimi nilelewa vibaya sana. Sikuwa navaa kiatu mpaka nikamaliza class 8. Sikuwa najua kiatu. Soko nilikuwa naenda na matabara, miguu nilikuwa nakanyanga chini. Lakini saa hizi niko sawa. Si niko sawa? So acha niwaambie kitu moja. Msijidharau. Sisi tulikuwa tunapewa manguo. Mimi nimezaliwa. Tulikuwa tunaletewa manguo na watu. Naona Christmas watu wakikula chapati, sisi tunakunywa uji. Christmas nakunywa uji. Nikikumbuka nimechomeka hapa na hapa na hapa. Nikipika uji Christmas. Na watu wanakula nini? Na bado leo nakulanga chapati mpaka nabakisha. Kwa nini? Nilikuwa na watu walikuwa wananiambia Whitney, one day one time utakuwa mahali pazuri, si ndio? Pia nyinyi mtakuwa na mahali pazuri. Na before nipee mwalimu aongee, watu wangu, make sure umechukua mtu mmoja. Mtu tu mmoja, hata umkumbukange. Unaweza kuwa ni kama sponsor yake sasa. Unakuwa unamprovideanga tu, unakuanga tu na hata unaweza ambianga mwalimu wake, hiyo 500 nimetuma kwa ajili ya mtu fulani. Asaidiwe nayo, si ndio? Unakuja hapo umemfanyia shopping kiasi kwa ajili yake. So, nataka kupea teacher yetu nafasi. Kuna mambo mengi nataka kutuambia pia, nataka kushare na sisi. Wacha tuongeleshe. Karibu.
Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Jerry. Najua hatujamiti na nyinyi tena mara ya kwanza, na mnaongea hata nashindwa nitaongea. Mnaweza maliza kuongea ndio.
Wanaomba kutoka.
Bana, usitoke, unatoka aje? Umejua umekuja wapi? Hujajua, kaa hapo. Hujajua kwenye umekuja ama ni wapi? Nasema kwa majina yangu naitwa Njeri, Auntie Jerry. Ndio wananijua hapa watoto. Nimewakaribisha sana sana hapa mahali hapa kwa ajili ya kujitoa na kuja kwenu, kuja kutuona. Nashukuru Mungu sana sababu kuna watu wengi area hii ya Ngong, hata hapa Ngong, hii area ya Ururua, hii area inaitwa Ururua, hawajakuja kutuona, lakini nyinyi mmejitoa. Mungu awabariki. Ni juzi tu nilikuwa nasema nafikiri mlisikia hii story ya huyu nani anaitwa, alikuwa anaitwa Betty Baraza. Betty Baraza ni neighbor tu ni wa hapa. Alikuwa msaada sana kwetu sana sana. Alikuwa anatugharimu kila kitu.
Ndio aende akufe, alikuwa amekuja akatununulia nyama kilo 5 wakati wa Easter, tukakula. Alikuwa ametuahidi vitabu, bag za shule na viatu. Alikuwa ametuahidi atatuletea, lakini alienda kabla. So ndio nilikuwa tunashare na watoto na wananiuliza sasa Auntie Betty ameenda na niye alikuwa anatusaidia hapa. Karibu kiti. Niye alikuwa anatusaidia hapa, tutakufanyaje? Nikamwambia msijali, Mungu ako nanyi. Mungu ako na sisi. Wenye alituleta mahali hapa anajua hata hizo bags kwenye zitatoka, exercise book anajua hata viatu za shule. Na kusema ukweli nimeona mkono wa Bwana, sababu kukakaa kidogo tu, hata hatukuwa tumekaa sana. After kuongea kama za siku kama mbili, huyu Moses akaja huku, hakunipata. Lakini venye nilikuja niliambiwa kuna mgeni alikuwa anakuuliza hapa, tulikuwa tumeenda home mwingine. Kuna mgeni alikuwa amekuja hapa, alikuwa anataka uongee na yeye. Ameacha namba ndio hii. Nikampigia. So tukaongea na yeye, akaniambia anataka akuwe rafiki yetu, haya analeta wageni, ndio tunaendelea pamoja. Nikashukuru Mungu. Nikaambia watoto, mmesikia? Mungu hajatuacha. Mmoja amepotea lakini wengi watakuja. Na kusema ukweli, si wengi wamekuja? Si mnaona wako wengi? Yeah, na wataendelea kukuja. So tuko pamoja. So kwa ufupi ningewapatia historia kidogo ya Imani. Hii Imani Children's Home, hii ni just a branch. Kuna main branch ilianziwa 1992 mahali panaitwa Soweto, iko Kayole, iko Nairobi. So hii home lengo yake ni kusaidia watoto. Tunachukua wale watoto wadogo, wale wameachwa mahospitali, wazazi wao hawataki. Kuna wazazi hawataki watoto, kusema ukweli. Huwa tunachukua, tunawasaidia, tunawapea mavazi, chakula, hata elimu. Huwa tunachukua watoto kuanzia day 1 up to miaka 5. Hatuchukui zaidi ya hapo. Sababu yake ni hawa nje, hawa wengine kuwa manage na kuwa ngumu sana. Mtu amezoea mtaa, so kuwa manage na kuwa na shida sana. So huwa tunachukua hao, tunajilelea sisi wenyewe, kama hawa ni sisi tumelea. Tunakaa nao, tukiwalea, tukiwashughulikia. Mwanzilishi wa hii home si mzungu alikuja kuanzilisha. Watu wengi wakiona home wanafikirianga hii ni mzungu anasimamia ni alianzilisha. Hii ni madam mmoja alianzisha, alifikiria, anaitwa Faith. Akaona ni vizuri awakae na watoto, alee watoto. Hana watoto hata mmoja wake, lakini aliona alee wengi. Angezaa wake mmoja ama wawili, hangeweza kulea hao wengine. Juu ya watoto wanafaa kulewa na mapenzi yote ya mama bila kufikiria mahali pengine mahali. So akawachukua, home ikaendelea ikawa ikiwa kubwa kubwa. Sasa kukaanza kuwa na branches. Kama Kayole tuko na branches 4, tuko na Malindi, tuko na hapa. Hapa Ngong tunakuanga mostly tuko na hii, hata ukisoma ile mti utaona ni imeandikwa Ngong for Special Project. Hiyo inamaanisha hawa watoto, kuna watoto wengine hata si wazazi kuwaachilia. Mzazi anaweza kuwa ako jail, amefungwa. Huwezi funga mtoto, mama na mtoto, sababu hiyo ni illegal. Unatesa mtoto na si mtoto aliteswa, alifanya hiyo jambo. Pia hapa huwa tunakuanga na lost and found. Mtoto anaweza toka tu hivi, au wadogo waende apotee, ashindwe kurudi kwao. Kama hapa Nairobi unaweza shindwa kurudi kwenu. So hawa watoto huwa tunachukua tunaweka hapa. For the time mzazi akiweza kumtafuta mpate, huwa tunapeana. Na huwa tunaandika kila kitu, tunaweka hata kwa gazeti, kuna mtoto wako hapa. Lakini wengi wao sijui kama wanakuanga waambia waende and then hawarudigi kuchukua. Sijaona, labda mmoja wawili unasema mtoto wangu alipotea, wanaachilia tu hivyo. So huwa hatuchoki, huwa tunawalea na bidii mpaka mtoto aweze kujisaidia. Hatuachiliangi tu mtoto atijua amekuwa mkubwa, hapana, mpaka tumpeleke shule asome. Akitoka hapo aende high school amalize. Akiweza kuenda mbele huwa tunasomesha na anaenda mbele.
Kama saa hii tuko na magraduate, kuna wenye wamegraduate last year, kuna wenye wamegraduate this year online, na kuna wengine wamemaliza. Sasa hii ukienda huko nje utapata kuna watoto wetu, kuna lawyers, kuna madaktari, utawapata wote wamepitia katika hapa, na huwa wengi wao huwa wanakuja wanatusaidia, wanaangalia madugu zao na madada zao. So huwa hatuwasaidii tu ati tuwalee watoke. Lengo letu ni huyo mtoto aweze kujisaidia na asione alikuja hii duniani kimakosa. Hapana. Kuna mmoja amesema Mungu kuja duniani kimakosa. Hapana, wako tu sawa. Hata labda ungekuwa na huyo mzazi lakini hakushughuliki. Yeah, iko hivyo. So mi kwangu nimefurahi sana. Moses ako wapi? Umetoka. Nimefurahi sana venye mmejitoa. Aliniambia tu mnapatana WhatsApp, Facebook hivyo. Wengi wenu hata hamjuani. Nikasema ni Mungu tu angependa. Ndio wewe ukijua kuna home hapa mahali, ukienda huko nje utapata rafiki yako umwambie nilienda mahali fulani nikapata watoto na wanahitaji msaada. Na ni ukweli. Sisi sana sana huwa tunategemea nyinyi. Siku hizi donors wale wazungu, homes ziliwako mingi zikawa zingine ni biashara. So waliachilia. Hata ile ilikuwa ni mzuri, hata ile ilikuwa ni mbaya, zote waliachilia. So huwa tuna depend na nyinyi. So kuja kwenu hatuwezi chukua urahisi. Ni jambo ya muhimu sana na muendelee kukuja. Nimeshukuru sana hata wananchi. Ningeita mmoja hapa ashukuru, arudishe shukrani. Ferdinand, unaweza kuja hapa utoe shukrani zako kwa wageni ndio waendelee kutukumbuka.
Hai. Mimi naitwa Ferdinand Ochieng na tunasema ni asante kwa kuja kutuona na Mungu awabariki na awaongeze nguvu. Hizo vitu mmeleta muongeze maradufu na mlango zenu zifunguliwe.
Kwa saa hii tuko na kikombe ya chai ningependa tushare. Wakikuyu anasemanga ndũngĩthiĩ handũ wĩke atĩa? Kama ni sauna Kikuyu, nani Mkikuyu hapa?
Aleki.
Aamuke.
Kwa Kikuyu.
Tuko wengi.
Mko wengi.
Siwa
Nani ataongea hapo? Wewe. Acheni kuogopa. Kwani mnaogopa nini?
Sema. Amka wewe.
Tumekaa Nairobi tumesahau.
Amwakaa Nairobi mmesahau. Yaani ni kama ni kuna wakati sijui alikuwa nani kwa Biblia. Hiyo hata si kwa Kikuyu peke yake. Kwa Biblia kuna mtu fulani waliambia waende mahali, waende wakaombee sijui hao watu. Wakatembee. Wakitembea wakaambiwa mkienda mkaribishwe na kikombe cha maji, mfanye nini? Muache baraka. Na kama mtapewa hata kikombe ya maji, mfanye nini?
Mgogeshe miguu.
Mgogeshe miguu. Unaona huyu anajua. So sisi hatutaki mgogeshe miguu. Tunataka mtuachie nini?
Baraka.
Mtuachie baraka. So kuna chai hao watoto wametayarisha mkunywe. Si huwa hatuwazoeshi ati ni kupewa tu. Hata hao wanaweza nini? Ile kitu kidogo wako nayo wanaweza pea.
Peana. Peana.
Juu hata ukikuwa mkubwa usifikiri ati utaendanga tu kupewa, no. Upeane hata wewe upeane. Ile mkono huwa inapeana ndio hubarikiwa. So sijui nani ataopesha.